Kaongea.
Habari baba.
Salama, vipi hali?
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Yusuf Hussein.
Ni shabiki wa Kwa ambavyo umeona kikosi cha Yanga leo kilivyoanza, wachezaji wakabadilishwa baadaye, umeonaje kikosi chenu, lakini unazungumziaje wachezaji wapya ambao wameanza kikosi cha kwanza?
Yanga Afrika. Wachezaji wazuri, timu nzuri, haina tatizo lolote, isipokuwa ndo kwanza nafikiri baada ya kocha kuingia pale Yanga ana siku kama wiki moja mbili, kwa hiyo tuna imani na kikosi chetu.
Kiwango cha Boyeli Andre ambaye alifunga bao la pili.
Sababu unajua kama mazoezi tu haya, lakini tuna imani naye anakuja vizuri. Kama huyu Alfred Kola naye mzuri. Baadhi ya wachezaji wanatupa imani. Yaani ile Yanga ile tunayoitaka ndio hii inakuja.
Chaguo la mwalimu kikosi cha kwanza ambacho kimeanza.
Na ndio kikosi cha maangamizi tunakiamini. Kwa hiyo hata hawa pia hawa kikosi cha pili kilichoingia sasa hivi nafikiri kitajifunza kwa kile cha kwanza.
Usajili ambao ulitikisa sana wa Balla Conte mmemuonaje?
Balla Conte pia anahitaji uzoefu, sababu hii Yanga haikuhitaji wachezaji wengi labda wa sana, kwa sababu tayari ilikuwa iko vizuri. Kwa hiyo hata yeye akiingia kwenye mfumo atakuja taratibu, mwisho wa siku hata nani tutamfurahia.
Kwa ujumla unaonaje kikosi cha Yanga?
Kiko vizuri. Kiko vizuri sana.
Shukrani.
Asante.
Habari kaka?
Salama dada.
Unaitwa nani?
Naitwa Lamek.
Ni shabiki wa timu
Wananchi.
Mwananchi. Unaonaje kikosi chenu cha leo ambacho kimeanza na mabadiliko ambayo ameyafanya?
Sana kizuri. Wewe umekionaje?
Ndio nakuuliza wewe, mimi nimeona kwa upande wangu.
Ni kizuri sana. Nimechoamini.
Na chaguo la mwalimu
Ni nzuri.
Na usajili ambao ulitikisa sana kwa upande wenu, namzungumzia Balla Conte,
Wote ni wazuri.
Ukizungumzia kiwango chake yeye kama yeye mmoja mmoja.
Ni wazuri. Wote ndio wazuri tu.
Na Andre Boyeli ambaye alifungia bao la pili.
Ni mzuri sana. Amechukua nafasi ya Mayele. Mayele yule.
Kwa yule ni Mayele.
Ni Mayele yule.
Kwa ambavyo anacheza miondoko yake.
Amerudia tena Mayele. Amerudi.
Amerudi kopi ya Mayele.
Amerudi.
Mimi nikushukuru.
Asante sana.
Mambo kaka?
Shwari kwema.
Kwema, unaitwa nani?
Na kwa majina anaitwa Crispin Christopher.
Ni shabiki wa Mwananchi?
Ya, mimi ni shabiki wa Yanga.
Wa Yanga.
Ya.
Naona hadi umefika muda huu hapa, wewe kweli shabiki wa Yanga. Unasubiri kuangalia wanavyokabidhiwa kombe.
Ya, kiukweli yaani sijui niongee nini.
Ni wazee wa makombe.
Yaani sisi hatunaga dogo, yaani hata kama
Mchezo wa kirafiki mnataka kombe.
Tena mimi nilitaka hii mechi kwamba tu balance, umeona, kwa sababu hao hii ni sherehe yao, sijui umeelewa. Kwa hiyo mimi nilitaka tu balance ili tusiwaharibie sherehe yao yani.
Msishinde.
Ya, si ndio hivyo?
Kwa nini msishinde wakati mmesajili wachezaji wazuri?
Lengo lilikuwa ni kuja kuburudisha sherehe ya hawa Wanyarwanda, si ndio? Lakini kitu hicho kifanya hizi ni dhambi. Ilitakiwa tuwaachie ushindi wao. Kombe wameandaa wao, itakiwa wabaki nalo ili waangalie performance ya wachezaji wao uwanjani na sisi tuangalie performance ya wachezaji wetu uwanjani.
Wananchi hamna dogo.
Ndio maana nimekwambia wananchi hatuna dogo.
Ukizungumzia kiwango cha mchezaji mmoja mmoja wa wachezaji wapya uliowaona, unaonaje?
Kiukweli wachezaji wana kitu japo yani ule muunganiko bado, ila wachezaji wanaonyesha wana vitu. Yaani kama kocha atakaa nao kwa muda, kwa sababu ni wachezaji tuliowasajili kwa ajili ya kuitumikia Young Africans Sport Club, si ndio? Tutafanya makubwa. Yaani tabu iko pale pale kwa mwana, nani kwa mtani.
Usajili ambao ulitikisa sana, watu wakasema huyu mnyama wanamtaka, namzungumzia Balla Conte, mmemwonaje leo?
Balla Conte, kiukweli Balla Conte sio mbaya sana, ila namuona kama kuna Morrison ndani yake, yani utani utani fulani hivi, umeona? Nimemuona, ila ni mzuri, so mbaya, ni mzuri.
Andre Boyeli ambaye alifunga bao.
Boyeli, huyu jamaa yani kama nitaka kumfananisha na mchezaji wa na mchezaji wa Simba aliyeondoka, alikuwa ni winga nafikiri yule.
Kati ya Moses Phiri Pili au nani yule?
Kwamba kiukweli ilikuwa ni mechi nzuri, ilikuwa ni kipimo kizuri kwao
Ya wanafanana fanana, ila ni namba 9 mzuri sana. Sana, yani yule pale akipata nafasi atafanya makubwa sana sana, sio kidogo.
mapungufu hayo kuhakikisha watakuwa na mechi nzuri ya kucheza dhidi ya Singida.
Na Pacome ambao alikuwa anatakiwa na Simba
Hii mashine. Hiyo mashine.
Mchezo huu wametoka Yanga, wanaondoka nyumbani Dar es Salaam na kombe lao, kwa sababu leo walikuwa wameandaa kombe, na hapo jana Ally Kamwe alisema kwamba lazima wakiona kombe liko hapo lazima waondoke na ushindi, hawawezi kukubali kupigwa.
Pacome mashine. So yani kiukweli nilivyosikia kuwa Simba wanamhitaji huyu jamaa, nijisikia vibaya. Amini, nijisikia vibaya kwa sababu hatuwezi kuja kumpata ni mchezaji mwenye maarifa makubwa kama huyu kiumbe. Pacome mtu, amini. Pacome ni mtu.
Kwa hiyo
Yaani ameondoka Aziz Ki, lakini angalia kazi anayoifanya.
kipindi cha pili
Yeah.
wachezaji wapya ambao
Pacome nimemkubali, ni mtu. Kwa hiyo ndio maana nimekwambia, nimeongea mara ya kwanza. Hii mara ya pili. Watani tabu iko pale pale. Yaani hawajakwepa kitu.
Tabu iko pale.
Tabu bado iko pale pale.
kama kocha
Amini.
Makombe yote mnayataka
alivyozungumzia
Yaani msimu huu tena, yani unaambiwa mpaka Mama Samia atoke madarakani. Ndo tutaweka ukomo labda hapo.
ataendelea kufanya kazi kubwa.
Mimi nikushukuru.
Haya, asante tena.
Wiki bado walikuwa
Shukrani.
Mtazamaji wa Kariakoo Media, bado tunaendelea kuongea na mashabiki na wapenzi wa soka ambao wapo eneo hili.
hajapata muda mrefu wa kukaa na wachezaji wake
Kaka, habari?
kupata
Poa, mambo.
Safi, unaitwa nani?
wachezaji, naamini kwamba
Naitwa Cloud.
Ni shabiki wa timu
siku ambazo zinabaki itakuwa
Mimi ni shabiki wa timu ya Yanga.
ya Yanga.
ni kazi kubwa
Yeah.
Leo umeona mchezo wa kirafiki, mmeshinda mabao 3-1.
Mario kuweza kurekebisha makosa, lakini vile vile mashabiki
Kwa ujumla umeonaje first 11 ya Mwalimu Romain?
Hawa wachezaji wamecheza vizuri, isipokuwa hizi ni mechi za mazoezi, kwa hiyo huwezi kumjaji mchezaji alichonacho.
wameweza kupata burudani nzuri. Yanga wameona kwamba ni timu yenye uwezo mkubwa sana, imetoa fundisho amini kwamba kuna mengi watajifunza.
Ingekuwa ni mechi ya ushindani tungesema yes, huyu mchezaji ana hiki, huyu ana hiki, kwa sababu ni mechi ya kirafiki, huwezi kujaji kitu chochote kwa mchezaji. Ndio.
Tumeona sherehe
Kwa ambavyo umeona kwa hii mechi ya kirafiki, kiwango cha wachezaji wapya ambao wamesajiliwa.
wasanii mbalimbali wametoa burudani kweli kweli, na niseme kwamba kiukweli raia wamepata burudani nzuri.
Tunazungumzia Andre Boeli ambaye alifunga bao la pili. Umeona hata hizo dakika alizopata, umeonaje kiwango chake?
Ana kitu.
Reka mbabwire ko umukino urangiye ikipe ya Yanga Africans itsinda
Ana kitu. Kusema kweli wachezaji wote waliosajiliwa wamecheza vizuri.
Rayon Sports ariko ni Yanga yari yitsinze nyuma yaho Yanga iza kubona igitego cyo kwishyura, ariko iza gushyiramo igitego cya kabiri igitego cya mbere.
Japokuwa ni mechi ya kwanza, huwezi kuwajaji wachezaji wageni wote, huwezi kuwajaji kwa sababu tuna mechi takriban kwenye hii ya ufunguzi wa msimu ngao ya jamii, ndio tutaanza kuwajaji wachezaji kuanzia hapo.
Igitego cya kabiri umutoza Masuka mu kanya agerageza gushaka uburyo bwo gutera gutsinda igitego cyo kwishyura, ariko baza gukora amakosa
Ndio, ila kwa leo huwezi kutoa, kwa leo no comment, hamna mchezaji ambaye amecheza vibaya because ni mechi ya marafiki.
Usajili ambao ulitikisa sana, wanasimba wakawa wanalalamika sana.
ikipe iza kubatsinda igitego cya
Namzungumzia Balla Conte, wewe umemuonaje huyo?
umukino rero urangiye ikipe ya Yanga Africans iregukanye igikombe kuko
Tumpe muda. Tumpe muda.
Tumpe muda Balla Conte.
Yeah.
yari
Tumpe muda.
Tumpe muda.
yegukanye, yari yatsindiye igikombe kugira ngo match itsinde.
Kwa sababu kwenye hii mechi ulioiona mchezaji ambao mimi naweza nikasema amefanya vizuri kwangu mimi kwa upande wa Yanga, nadhani Pacome, sidhani kama kuna mtu atakuja kuchukua jina la Pacome kwamba labda kuleta upinzani kwa Pacome hayupo.
Ni Yanga Africans rero yegukanye iki gikombe, akaba ari match ya gatanu Rayon Sports ikinnye itari yatsinda match n'imwe kuri match kuri Rayon Day.
Ndio.
Yanga mnataka kila kombe hadi mechi ya kirafiki.
So rero mu kanya turakira umutoza w'ikipe ya Yanga Africans agerageza kutubwira muri
Hiyo kawaida yetu. Ndio.
Na mnaachaje Rayon Sport wakati wamewaalika na nyie mnachukua kombe lao?
rusange uko umutoza w'ikipe ya Yanga Africans.
Popote tutakapoenda tutafunga tu.
Congratulations, 3 goals to 1.
Uone hata mwaka jana tumeenda South Africa, Kaizer Chiefs kafungwa.
Jeremy,
Kwa hiyo ni kawaida yetu.
Cha kumwambia kocha wa Yanga kuelekea msimu huu unavyoanza na wachezaji hao wapo wanao.
how do you rate your team? As I said before the game, it's our first real competition game of the preseason.
Aendelee kuwapa mafunzo kwa sababu tunakoenda kuna michuano migumu.
So we thank you as such. We are very far from being ready. Every sense of the way, physically, tactically.
Of course nadhani klabu bingwa itaanza kuliko ligi.
It's a good coaching
Kwa hiyo ana kitu cha kujiana, ana kitu cha kufanya kwa sababu wachezaji ambao wana wageni ambao wamesajiliwa bado sidhani kama kuna, bado ana kitu cha kuonyesha.
and you have a very good reaction. So I very positive because we are very far away from What did you tell the boys
Ndio.
Mimi nikushukuru kaka.
to come up with high intensity?
Asante sana.
Mtazamaji wa Kariakoo Media, bado tunaendelea kuongea na mashabiki wa soka ambao wapo eneo hili hapa. Kaka, habari?
To remain positive at all times.
Salama za wewe.
I believe
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Hassan Salum.
negativity always brings more negativity.
Ni shabiki wa
Yanga.
So when things
mashabiki wa Yanga ndio mmebaki tu hapa, mnataka kuona kombe
to remain positive, you have to think about your abilities, you can overcome anything.
Yeah, si unajua tunataka tuanze msimu na kombe.
So that's basically what I told them.
mwache kila kitu mpaka mechi ya kirafiki.
Yeah, sasa tunakusanya kila kitu ambacho kama kuna kombe tunashinda sisi.
Hapa amesema kwamba amefurahia
Kwa ambavyo umeona kikosi chenu leo, mchezo wa kirafiki, lakini wachezaji wapya ambao wameanza, umeonaje kwa ujumla?
pia alichowaambia ni kuongeza kasi na kuendelea kujiamini.
Wako vizuri, kikubwa wapewe muda, wataendeleza vizuri.
Amesema kwamba ni mechi nzuri kwake,
Ndio.
Watu wanasema Andre Boeli ni mbadala wa Fiston Kalala Mayele.
wamepata kiwango cha wachezaji wake. Kijumla ni kwamba ni timu ambayo imefanya kazi nzuri.
Kuna tofauti, huyu ni anajiposition, Mayele ni fighter.
Hapa nampokea Haruna Niyonzima.
Kwa hiyo tumpe muda hivyo.
Sajili ambao ulitikisa sana, namzungumzia Balla Conte ambaye Simba pia walikuwa wanamuhitaji. Umemwonaje?
Yuko vizuri, ila kwa mechi ya leo hatuwezi kumjaji kama vile tulivyokuwa tunamtegemea. Ya hivyo.
Kwa ambavyo umeona kikosi kilichoanza, mnamwambia nini kocha na wachezaji aliokuwa nao kuelekea msimu unavyoanza?
Kikosi kilichoanza ni kizuri. Pale ni kuna wachezaji ambao wanatakiwa waongeze mazoezi kama Boka, kwa sababu naona kama amedrop, na mtu mwingine kama Max kidogo kama amepungua, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Boka atakuwa na nafasi kubwa ya kupambana namba na Shabalala hivyo.
Kwa ambavyo unaona msimu unaoanza, mnaenda kuchukua makombe yote?
Yeah, tutachukua, ila kitu kimoja tu ambalo tutakikosa labda klabu bingwa, ila na imani tutafanya vizuri kwenye klabu bingwa.
Mimi nikushukuru.
Asante.
Habari kaka?
Safi, habari.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Juma.
Shabiki wa Mashabiki wa Yanga ndio umebaki hapa, yaani mnataka kushuhudia hadi kombe la mchezo wa kirafiki?
Yanga. Lazima tubebe.
Nyie yote mnayataka.
Yote.
Kwa ambavyo umeona kikosi kilivyoanza mchezo wa kirafiki dhidi ya Rayon Sport. Rayon Sport itaenda kucheza kombe la shirikisho dhidi ya Singida Black Stars. Iliwachukua Yanga ili kuwapima kujua kwamba huku kwenye ligi ya Tanzania Yanga wapo, watacheza na Singida Black Stars. Kwa ambavyo umeona kikosi chenu cha Yanga na wachezaji wapya ambao walioanza leo, unawaonaje?
Wako fresh wote. Wana confidence, wanacheza vizuri. Kikosi cha kwanza kimeanza vizuri kabisa. Ila kikosi cha pili hichi kidogo bado maelewano. Lakini naamini kabisa watakaporudi kwenye kiwanja cha mazoezi teacher atasawazisha na mambo yatakaa fresh.
Tuzungumzie usajili ambao ulikuwa unawika sana na uzungumzia Balla Conte. Leo tumemuona dakika alizopewa. Mnazungumziaje kiwango chake wananchi? Mmemkubali?
Kiwango chake kizuri na tumemkubali, ila isipokuwa tu bado kidogo muunganiko. Hawa bado hawana muunganiko wa pamoja, ila wamecheza vizuri, wamejitahidi kwa 100%. Ila kikosi cha pili hichi ndio kama nilivyokuambia. Lakini yote naamini teacher atarudi kwenye uwanja wa mazoezi, watarekebisha, mambo yataenda good.
Andre Boyeli mfungaji wa bao la pili, mbadala wa Fiston Kalala Mayele.
Kwa sasa hivi haraka kusema yes, kwa sababu bado mechi bado pia bado yani bado yani.
Alivyokuwa anajiposition nafasi zake ulikuwa unamuonaje?
Kwa kujiweka sehemu sahihi, anajiweka kwenye sehemu sahihi yule jamaa. Ila bado kidogo tu muunganiko wa timu. Ila kwa bwana kwa kujiweka sehemu sahihi anajiweka. Ila kwa sasa hivi huwezi kusemea haraka kwamba eti ndio mbadala wa nani wa Fiston Kalala Mayele. Bado mdogo mdogo ata adapt mazingira, maisha yataendelea.
Mimi nikushukuru.